Leo tena nimekuletea tamthilia hizi mbili ambazo zinaonekana kufanya vizuri zaidi, na tamthilia hii mpya ambayo imekuja kwa kasi zaidi na inaonyesha kufanya vizuri zaidi, Zindaya, ambayo inamzungumzia ndani humo mwanadada ambaye ametoka makaburini akiwa na asili ya ujini, na ameambiwa kwamba hiyo laana ambayo yuko nayo amepewa, anatakiwa akutane na binadamu ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa na kisha mbusu. Baada ya kumbusu, hapo ndio laana itakuwa imemuondoka. E bana, na tamthilia nyingine ambayo nimekuletea ambapo nataka uweze kuzishindanisha, tamthilia ya Big Boss ambapo ndani yake mule amecheza Cram, naona bwana, inapatikana katika YouTube pale ya Clamvevo. Sasa tamthilia hiyo ambayo ya Big Boss imeonyesha kuwa ni season 2 ambayo inafanya vizuri zaidi na zaidi, na baadhi ya watu wanasema kwamba hii tamthilia ya Big Boss imekuwa tamthilia ambayo inaonyesha mwangaza mkubwa kuliko ile Big Boss season 1. Hii season 2 imekuwa iko bora zaidi na zaidi, na kitu ambacho kimesababisha tamthilia hii hapa kuonekana kuwa bora zaidi ni kuonekana jinsi ambavyo Clamvevo alivyobadilika na jinsi anavyocheza sivyo kama jinsi ambavyo alivyocheza katika episode zilizopita au series zilizopita zile pale, maana series hii ameonekana akifanya vizuri zaidi. Unaona bwana, story ambayo imebeba ubunifu mkubwa na waigizaji wakongwe wakali wa filamu nchini Tanzania wamehusishwa ndani humo, lakini pia amekusanya watu tofauti tofauti mpaka wasanii kutoka taifa jirani la Kenya pale wameingia katika tamthilia hii hapa na wanaonesha kufanya kazi katika ubora wa hali ya juu. Kitu ambacho kimekuja ni kutokana na Kaniki. Kaniki alikuwa ni mwigizaji ambaye alikuwa akiigiza sana comedy na maisha yake kwa kiasi kikubwa amekuwa ni maisha ya kimasikini, lakini katika upande wa tamthilia hiyo, sio nje ya maisha ya tamthilia. Ameonekana kuwa ni mchekeshaji ambaye maskini tu, ambaye ana mke wake yuko fresh tu, maisha yake yako bora. Sasa ameweza kuingia katika chama cha Mafreemason bila kujua kwamba mtu akiingia katika chama cha Freemason basi anakuwa ameingia, ameizika roho yake pale, ameuza nafsi yake bila kujua. Kijana huyu akajikuta anakwenda moja kwa moja mpaka pale na kuweza kuiuza nafsi yake kisa mali. Unaona bwana. Kwa hiyo ubunifu huu umenifanya ni kusogezee na wewe kati ya tamthilia hizi za kutisha zaidi kuwahi kutokea East Africa na kati na mashariki kote. Unaona bwana. Sasa hii Zindaya huenda ikawa kwako ni ngeni. Ukipata fursa nenda YouTube andika Zindaya. Kuna tamthilia moja ambayo mpaka sasa hivi imefika episodi ya 3 ambapo inafanya vizuri zaidi. Unaona bwana, na kitu ambacho kimesababisha mimi niweze kuileta na kuishindanisha kati ya tamthilia ya Big Boss pamoja na tamthilia ya Zindaya kutokana na jinsi ambavyo ni kama vile zinashabiana, ila zinazotofautisha ni production tu, maana kwamba Clamvevo anaonekana kutumia production za hali ya juu zaidi katika ubora, na hii Zindaya production yake ni sio kama ya Cram, lakini mtiririko wa story inaonekana kabisa kushawishi watu wengi na kuonekana zaidi kukubalika katika ubora wa hali ya juu. Zindaya bwana ni mwanamke ambaye ametokea kaburini, unaona bwana, akiwa na asili ya ujini. Amepewa masharti kwamba ili laana iweze kuondoka na aonekane mwema kwa watu ambao watakao mtazama, mpaka pale ambapo mwanamke huyu Zindaya atakapompata mwanaume ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa katika maisha yake yote, ampige busu, kisha baada ya hapo ndio laana ambayo inamsumbua Zindaya itakuwa imefanyaje, itakuwa imeondoka. Unaona bwana. Sasa dada huyu alijaribu sana kwa kiasi kikubwa kuweza kumtafuta mwanaume ambaye anaweza akambusu, lakini jini huyu akupewa uwezo wa kuweza kumtambua ni mwanaume gani ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa, ila tu alipewa maelekezo kwamba kama akiweza kumpata mwanaume yeyote aweze kumuuliza kama hajawahi kushiriki tendo la ndoa, kisha aweze kumbusu. Kazi yake ilikuwa ngumu zaidi, hasa katika kuhakikisha anafikia hatima hii hapo. Amejaribu kukutana na wanaume wengi, na kitu kibaya zaidi ambacho Zindaya amekutana nacho, baadhi ya watu wamekuwa wakimdanganya na kuonekana kwamba hajawahi kufanya, lakini mwisho wa siku akitaka kujaribu kubusu anagundua kabisa huyu mwanaume tayari ashawahi kufanya tendo la ndoa katika maisha yake. Unaona bwana. Sasa Kitu kingine kibaya zaidi ambacho kimeogopwa zaidi na washiriki wenzake ndani ya tamthilia hii hapo. Mwanamke huyu akikuchekea tu usoni huku unamtazama, basi hapo hapo anakuwa ameshainyonya nafsi yako na anakuwa unapoteza maisha. Unaona bwana. Kwa hiyo tamthilia hii bwana ina vitimbwi vingi sana, ambapo nimeona itakuwa ni vyema zaidi kama tukaweza kutafakari kwa kina, uangalie ubora. Kama hujaitazama bado Zindaya, nenda kaitazame pale YouTube, andika tu Zindaya, ni bonge la tamthilia. Yaani ni misri ya Big Boss tu hii hapo. Ndio maana nikaona niilete hapa kwako uweze kuchambua na wewe useme kati ya hiyo tamthilia ya Big Boss pamoja na tamthilia ya Zindaya, iko wapi tamthilia ambayo kwako wewe inakuwa bora zaidi na unaikubali ile kinoma noma noma noma? Unaona bwana. Kumekuwa na sintofahamu kwa sasa hivi kuhusiana na tamthilia ambazo zinazokuwa zinapandishwa katika mitandao ya kijamii, kuonekana kama vile tamthilia hizi zinakuwa zinakopiwa zaidi na mataifa ya nje. Sasa kama nje tamthilia za nje zijafika bado huku, mashabiki wa hapa wanaona kama vile kawaida tu, kitu ambacho kinazidi kutia mashaka zaidi na zaidi. Basi unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment useme kwamba kati ya Zindaya na Big Boss ni ipi tamthilia ambayo unaipa namba moja. Kama Zindaya bado hujaiona, basi nenda ukaitazame pale, andika Zindaya. Ukishaitazama ukaiona vizuri, utakuja kuandika hapa kwamba kati ya Big Boss na Zindaya ipi bora. Usisahau kusubscribe na kushare video hii hapa. Hadi wakati mwingine, bye bye.